Poleni kwa safari, lakini pia hongereni kwa ushindi wa mchezo jana dhidi ya Gaborone United kule nchini Botswana. Tuambie ilikuwa mechi ya namna gani, lakini mmepata faida ya kuondoka na ushindi ugenini?
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumekwenda salama na kurudi salama na kufanikiwa ile mission ambayo tulifuata kule Gaborone, Botswana, kwa maana tulifuata ushindi na alhamdulillah tumepata ushindi. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwapongeza wachezaji wetu kuweza kupambana na hatimaye kuipa ushindi Simba Sports Club. Haikuwa rahisi, haukuwa mchezo mwepesi hata kidogo. Pengine kila mmoja aliingia na matokeo yake mfukoni, kila mmoja alianza kuangalia mchezo ule tayari akiwa na imagination ya matokeo yake mkononi. Ndio maana unaona surprise imekuwa kubwa, lakini tunachoweza kusema sisi ni kwamba haikuwa mechi nyepesi, na tulifahamu ya kwamba ingekuwa mechi ngumu, na kweli imekuwa mechi ngumu, lakini thanks for our boys, walipambana vya kutosha na hatimaye tukafanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0. Sisi kwetu ni ushindi ambao unatupa nafasi ya kujivunia, na ni ushindi ambao unatupa nafasi ya kuringa nao, na ni ushindi ambao unatupa matumaini makubwa kuelekea katika raundi inayofuata. Tumepata ushindi wa goli 1, sio kazi rahisi, ni mabadiliko makubwa ambayo yamefanyika kwenye timu yetu na kufanikiwa kupata ushindi huo. Tunaochukua ushindi huo kifua mbele na kuangalia mechi inayokuja ya marudiano. Lakini vyovyote itakavyokuwa, mechi na Gaborone United, mechi ya marudiano haitakuwa nyepesi hata kidogo. Tumeiona ladha yake ya ushindani aliyokuwa nayo, tumemuona ni mpinzani wa aina gani. Ukiangalia ubora aliokuwa nao katika mechi ya jana, unakupa taswira halisi atakuwa ni mpinzani mgumu kiasi gani katika mechi ya marudiano. Kwa hiyo sisi kwetu wana Simba, mechi na GU haijakamilika, tunakwenda kujipanga vingine sasa, twende tukamalizana naye na hatimaye mnyama aende hatua inayofuata.
Msemaji, mbali na ushindi ambao umepata, wakosoaji hawakosekani wakisema kwamba mmeshinda, lakini kiwango hakikuwa kizuri. Pengine hawa pia unawaambia nini?
Ya, ndio maana nasema pengine kila mtu alikuwa na taswira yake mechi ingekuwaje. Pengine alitegemea amuone Simba na mtawala mpinzani kwa dakika zote 90. Kwanza hakuna mpira wa hivyo na hakuna mpinzani wa hivyo. Bingwa wa taifa kama la Botswana huwezi kumtawala kwa dakika zote 90. Kuna wakati utamshambulia na kuna wakati atakushambulia. Ubora aliyokuwa nayo Gaborone usingetegemea uende pale ukamzidi kwa dakika zote 90. Kuna wakati lazima na yeye ataonesha makucha yake. Kwa hiyo watu pengine walikuwa na fikra zao kwenye makaratasi kwamba mnyama Simba atakwenda kuwa na total dominance. Ilivyokuwa tofauti, ndipo hapo ambapo watu wamebuka na kusema kwamba hatujacheza vizuri. Lakini kwenye football kucheza vizuri ni kushinda. Hiyo ndio mpira wa miguu. Kucheza vizuri ni kushinda. Ukishinda wewe ndio umecheza vizuri, kwa sababu aliyecheza vizuri angeshinda. Kwa hiyo lazima tutofautishe kumiliki mpira, kushambulia na kosa kosa na kupata ushindi. Simba Sports Club ni kwamba tumepata ushindi, ni jambo la kujivunia. Na umepata ushindi dhidi ya mpinzani wa aina gani? Jambo la kwanza la kujiuliza. Umepata ushindi wapi? Jambo la pili la kujiuliza. Je, kuna bingwa wa kucheza vizuri? Kuna bingwa wa kumiliki mpira? Yote hayo hakuna. Kuna bingwa wa kushinda. Simba Sports Club tumeshinda, tumefanikiwa. Ni mechi ya kwanza ya kimashindano. Hautegemei kuona timu inacheza vizuri, yani imetawala kila kitu. Kuna wengine pale ndio mechi zao za kwanza za kimataifa, mtu kama Anthony Mligo.
anacheza mechi yake ya kwanza ya kimataifa. Mtu kama Selemani Mwalimu anacheza mechi yake ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo unategemea kutakuwa uwanjani kuna vitu vingi vipya. Yote kwa yote, sisi tunawapongeza vijana wetu kwa sababu kwamba pamoja na kila kitu wameweza kutupa heshima na kupata ushindi, na sisi Simba Sports Club hilo tunalithamini sana.
Kucheza bila mashabiki kwenye mchezo ujao, hii itaenda kuathiri kwa namna yoyote ile?
Ya inatuathiri kwa sababu sisi mashabiki ndiyo ngome yetu, lakini tumepokea hiyo adhabu, japo yapo mazungumzo ambayo yanaendelea sisi na CAF. Nadhani hadi kufika kesho Jumatatu tukiamka salama tutatoa taarifa rasmi ya kwamba mechi hii ni bila mashabiki au mechi hii inakwenda na mashabiki. Kwa hiyo hadi kufika Jumatatu ya kesho taarifa rasmi itatoka.
Msemaji, kwenye mchezo ambao mmecheza, tunafahamu mlisha kukutana na timu kutoka pia Botswana, wakaja kupindua matokeo Benjamin Mkapa. Goli ambalo mmelipata kule ugenini na timu ambayo mmekutana nayo, ugumu wake haiwapi hofu au umakini wa namna ya kujiandaa na mchezo wa marudiano?
Ya, ukicheza mechi ya kwanza ukapata ugumu, inakupa homework ya kwenda kufanya kujiandaa na mechi inayokuja. Ndio maana nimesema pale awali ya kwamba sisi kwetu bado mechi hatujamaliza, na namna ambavyo Gaborone United alivyocheza mchezo ule, unategemea dhahiri shahiri amepata confidence na atajituma zaidi katika mechi inayokuja. Na mechi ya Dar es Salaam manake ni kwamba ataongeza mashambulizi zaidi. Kwa hiyo mechi ya Dar pengine itakuwa ni ngumu zaidi kuliko ile ambayo tumecheza Botswana. Yote kwa yote tumeshafahamu ni mpinzani wa aina gani, tumeshajua ubora wake ukoje, tumeshajua anacheza mpira wa aina gani. Maana yake ni kwamba kutoka hii leo tarehe 21 mpaka tarehe 28 kwenye mechi ya marudiano, tayari tutakuwa tumeshaweka mpango kazi wa namna ya kwenda kumdhibiti na namna ya kwenda kumfunga na kumuondoa kwenye mashindano. Mimi ni waambie kitu kimoja wana Simba, wasiingie kwenye mitego ya watu, wasiingie kwenye mijadala ya watu ya kucheza vizuri, ya kucheza kwa namna gani.
Mjadala hapa ni
Sisi tunashinda mechi, wao wametutuma twende tukashinde mechi. Tumewatuma wachezaji wetu waende wakashinde mechi, na hicho ndio kitu ambacho tumekifanya Botswana, tumeenda tumeshinda mechi. Haya mengine yanaendelea kujijenga taratibu kadri tunavyozidi kwenda, wachezaji wanaelewana, wachezaji wanazoeana, confidence inaongezeka, tunaendelea kujenga, tunaendelea kuzoeana taratibu, na huko baadaye kwenye mechi moja utapata, unajua mechi zinatofautiana za msimu. Kuna mechi utacheza vizuri utashinda, kuna mechi utacheza vibaya utashinda, kuna mechi utacheza vizuri utafungwa, na kuna mechi hautacheza vizuri lakini na utafungwa vile vile. Kwa hiyo kwa sasa jambo letu la msingi sisi wana Simba ni kushinda michezo yetu ili mradi tuendelee kusonga mbele, vijana wetu waendelee kupata muda wa kucheza na kuzoeana. Huko mbele kila kitu kitakaa sawa sawa, na baadaye tutaenjoy vibaya mno. Yaani baada ya muda mchache tutakuwa tunaiangalia Simba ikicheza vizuri.
inahitaji muda gani?
Haihitaji muda mrefu, ni kesho kutwa tu hapo.
Semaji, mbali na ushindi ambao mmeupata, mna mchezo dhidi ya Fountain Gate, mchezo wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini kumekuwa na tetesi nyingi sana kuhusiana na kocha Fadlu. Waweke wazi wana Simba.
Ya, tunarejea Dar es Salaam na Juma Alhamis, Alhamis tukifika salama tunakwenda kwenye mchezo wetu wa kwanza wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Nichukue nafasi hii kuwatangazia rasmi wanasimba na kuwaalika rasmi wanasimba ya kwamba mechi yetu ya kwanza ya ligi kuu ya NBC itapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wanasimba, nichukue nafasi hii kuwaalika kuja kwa wingi katika mchezo huo.
Asibaki mtu nyumbani siku hiyo. Mara ya mwisho Simba Sports kucheza mechi ya ligi katika uwanja Benjamin Mkapa ni kamuda kidogo kamepita. Sasa uwanja Benjamin Mkapa umerejea kwenye matumizi yake, na tuchukue nafasi hii kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kukarabati uwanja Benjamin Mkapa na kuwa ni uwanja bora wa kisasa, umezidi kuongezeka ubora wake na uzuri wake, na uwanja huo mnyama ndo utakuwa uwanja wake wa nyumbani katika mechi za ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo tarehe 25 mnyama anashuka Benjamin Mkapa dhidi ya Fountain Gate kwenda kutafuta alama tatu za kwanza kwenye ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo wale wote ambao hawajamuona mnyama akicheza mechi ya ligi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, basi nichukue nafasi hii kuwakaribisha. Tarehe 25 siku ya Alhamisi itakuwa ni siku ya wanasimba kufurahi, tunarejea nyumbani Benjamin Mkapa.
Kuhusiana na kocha Fadlu, tetesi ambazo zinaendelea kwamba pengine anaondoka Simba zikoje
Kuhusiana na kocha ameishia Afrika Kusini, ameondoka juu kwa juu, ameagiza mizigo haijamfikia.
na benchi lote la ufundi, na hatujamuona hapa akipita, amepita tu Matola.
Kuhusiana na kocha Fadlu, klabu itatoa taarifa pale muda utakapokuwa umefika wakati sahihi. Kwa sasa wanasimba tuwe watulivu, wanasimba tuwe wastahimilivu, tuendelee kuipambania Simba yetu ikafanye vizuri katika mechi ya tarehe 25, mechi ya ligi kuu ya NBC pamoja na mechi ya marudiano. Kuhusiana na mustakabali wa mwalimu Fadlu Davids, taarifa klabu itatoa taarifa pale mambo yote yatakapokuwa yamekamilika. Lakini nachoweza kuwathibitishia hivi sasa tu ni kwamba muda ukifika kila kitu, nani mic yake imeanguka tena. Muda ukifika kila kitu kitakuwa hadharani. Jambo la msingi, wana Simba hawapaswi kupanic, hawapaswi kushtuka, hawapaswi kuwa na wasiwasi, wala hawapaswi kuwa na unyonge. Hii
Hatukuwepo.
Tubaki na yupo hayupo.
hata kama ndo siwezi kusema.
Fanya mambo kwa ukubwa na ubora utabaki ule ule, hata kama hata kwa maana tunaweka tu hiyo hata kama tunaweka, tuna imagine msemaji,
Na sasa usilazimishe Zai. Usiweke, usipende kuweka.
ila tujamuona hapa akipita
Hujamuona.
Tubaki na nini? Yupo hayupo
Wapi?
Simba. Kocha Fadlu. Kocha Fadlu yupo au hayupo?
ndani ya benchi la ufundi la klabu ya Simba.
Tumetoa off kwa vijana wetu leo juma ngapi leo? Leo Jumapili na kesho Jumatatu.
Jumapili
Jumanne timu inarejea mazoezini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mechi yetu ya Alhamisi. Kwa hiyo wapo wengi ambao wameshukia ama wameishia Afrika Kusini kwa sababu ya kuenjoy off ya siku mbili hizi.
akiwemo kocha Fadlu.
Na ndio maana hapa hamjamuona Rushine De Reuck, hamjamuona Neo Maema, hamjamuona Coach Fadlu wala wasaidizi wake wote ambao ni raia wa Afrika Kusini, wamebaki Afrika Kusini majumbani kwao. Malengo yake itakuwa ni kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho. Lakini kwenye ligi ya mabingwa huku malengo yetu tunakwenda hatua kwa hatua, ngazi kwa ngazi. Ngazi ya mwisho ambayo tulihishia ni ngazi ya robo finali. Mwaka huu kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, mwaka huu tunaitaka nusu finali. Na kwa namna ambavyo nimeiona Simba yangu jana pale Francistown kwenye mechi ya kwanza, nusu finali mwaka huu naiona. Namna ambavyo timu imecheza kwa kiwango bora kweli kweli, namna ambavyo timu imecheza kwa nidhamu ya hali ya juu hasa hasa, namna ambavyo mpinzani alikuwa, wewe unamshtua nini?
Nilikuwa nimeona mdudu.
Ukifanya interview tulia Zai.
Semaje, nilikuwa nimeona kitu hapo chini. Kitu kilikuwa kinapita.
Kina kuwasha.
So sana.
Sio sana. Umeshakitoa.
Yaani kitu kikung'ata si lazima
Na unainama tu unajikuna alafu tunaendelea na mahojiano.
au ulihisi nini? Semaje hapa na maji.
Mimi sina mashaka.
Namna ambavyo nimeiona Simba yangu jana pale Botswana, namna ambavyo tumecheza, mimi ninaamini kabisa mwaka huu kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika naiona. Namna ambavyo timu yetu ubora wake unaongezeka siku hadi siku, usajili ambao tumeufanya, wachezaji wanavyozidi kujipata kwenye kikosi chetu. Nakumbuka hapo kuna mashine bado hazijaanza kutumika kabisa. Mimi nina imani kubwa msimu huu tutafikia malengo inshallah. Lakini malengo haya hatuwezi kuyafikia kwa maneno.